Binadamu, binadamu, binadamu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Kaka, samahani, subiri kidogo. Kaka, natanguliza samahani kakaangu. Naomba utusamehe sana kwa kilichotokea juzi. Nimekaa mimi na mdogo wangu tumeona tumekukosea sana. Kwa hiyo naomba utusamehe. Huenda labda tumefanya kwa miemko. Kwa hiyo naomba utusamehe sana.
Kwa miamko. Unajua kuna kitu kimoja tu nataka nikwambie ambacho hamkijui. Swala la kuoa mdogo wangu sio swala tu la kwenda kumwokota tu mtu kumchukua. Ndoa ni mchakato. Alafu sio swala la wiki mbili au mwezi. Ni forever. Yaani miaka yote inatakiwa uishi na yule mtu. Na ndio maana hata vitabu vyote vya dini vinasema kwamba ukitaka kuoa lazima muombe kwanza mke wako. Au ni mtu ambaye unaweza kaishi naye, sio kuoa leo alafu kesho kaachana naye. Mimi sioi kwamba tumechoka kufua, hapana. Watu hawaoi kwamba wamechoka kupika, hapana. Ila watu wanaoa kwa sababu amepata mtu wa kuambatana naye, kusaidizana naye katika maisha. Huu ni ushauri usikie. Hata wewe ukitaka kuolewa leo, usiolewe tu kwa sababu kuna vitu vimekuchosha kwa unataka mtu. Unaolewa kwa sababu wakati wako umefika wa kuanza maisha yako. Msijali wadogo zangu, kwa tuna amani. Mimi sina shida na nyie. Najua tu kwamba mlikuwa mnataka muwe na wifi msaidiwe kupika, lakini ndoa sio hivyo, ni mchakato. Tuendelee kumwomba Mungu, tunajua mtapata tu wifi.
Asante kakaangu kwa kunielewa.
Sijali vipi.
Baby,
Aha, niambie mama.
ulikuwa umeniita, sasa ndo nimekuja kusikiliza.
Sawa, mimi nimekuita hapa na jambo moja.
Ndio. Sawa.
Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda baby.
Kweli kabisa.
Kweli.
Sasa hapa nina issue moja nataka nikupe. Sawa.
Sawa.
Nasikia pale kuna demu mwingine kachaguliwa pale. Sawa.
Sawa.
Sasa ninachokitaka, nataka uweke naye ukaribu. Sawa.
Eh.
So unanipenda kweli?
Nakupenda.
Mimi nataka uweke naye ukaribu, ukishaweka naye ukaribu, tupige hela.
Eh. Sawa baby wangu. Mimi nimekuelewa, hata usijali. Nitahakikisha yule akili zake zote nitazishikilia mimi kwa hali na mali.
Nakuaminia.
Kwa hilo bebi wangu, wala hata usijali.
Nakuaminia.
Si unaniamini mimi? Ehe, wewe hiyo kazi niachie mimi. Yule nitamnyoosha, atanielewa, yaani nitapiga Kiswahili ambacho ye mwenyewe atahakikisha anaingia kwenye mfumo wetu.
Basi mimi nakupa hiyo kazi. Tunahakikisha mpaka lengo letu linatimia.
Sawa.
Hakikisha unamweka mkononi, alafu vitu vingine sasa mimi nitakuongezea, afu tutajua tunafanyaje kuhusu mchongo wa hela, sawa?
Sawa, nimekuelewa bebi wangu. Nitalizingatia pia nitafanyia kazi. Wewe usijali bebi wangu, mimi nakupenda, si unaelewa?
Najua kama unanipenda.
Sawa, usijali bebi wangu, ondoa shaka.
Fanya hivyo.
Sawa bebi.
Sawa?
Sawa mpenzi.
Nakupenda sana.
Na mimi pia.
Nashukuru sana kuitikia mwito wangu, maana muda mrefu kila nikikuita unanipiga chenga chenga.
Kazi tu ndugu yangu pale nyumbani ndo zilinibana, lakini leo nimepata nafasi ndio maana nikaona nije nikusikilize.
Sasa unakumbuka ile siku ambayo nilikuja kwenye nyumbani kwenu kumleta yule mdada?
Nakumbuka
Ile siku bwana nilipokuona kiukweli nimetokea kukupenda sana.
kunipenda tena. Yamekuwa hayo.
Kwani kuna shida kupendana?
Hamna shida na wala sio dhambi. Lakini sasa kwangu mimi utanisamehe bwana, mimi hapana.
Shoga. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima?
Za siku?
Nzuri.
Shoga, kuna taarifa nimesikia. Eti umekualiwa katika familia ya kina Cosmas yule Mkenya.
Mkenya? Okay. Nenda kwenye point.
Shoga yangu, nachotaka kukuambia tu. Sasa hivi mwanamke akili kujiongeza. Nasikia shoga yangu umekubaliwa pale mama. Saini mama, mali zile uzikamate wewe hapa mkononi. Umesikia? Hiyo ndo taarifa shoga yangu nakupa. Upo. Sasa wewe zuba zuba, shangaa shangaa, utakosa mume, utakosa mali, utakosa kila kitu, utabaki wewe mwenyewe shoga yangu. Ndo taarifa ndo nimeshakupa.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Haya mama, ndio hivyo kwa nataka nikwambie ujumbe. Nilikuwa nataka tu nikupe taarifa mama, ndio hivyo mimi naondoka, bye. Haya bye.
Sasa hapo kwenye kufikiria mimi nitaongozana na wewe. Unaelewa? Mimi yani sipo kwamba labda nikiwa naye labda nimchezee, kuona hiyo kitu. Umeona? Mimi nimetokea kukupenda chini kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Bora on my heart. Kwa hiyo usinikatae mtoto maziwa.
Sio kwamba nacheka na kudharau au sio kwamba nakataa na kudharau, hapana. Lakini kusema kweli mimi kwenye hayo mambo bado sijapanga, yani kiufupi utanisamehe tu, ila
Sasa kipengele gani kinakuzuia? Ndio kipengele gani kinakuzuia wewe mpaka usinikubalie?
basi tu unajua vitu vya kushtukiza mtu kama kitu moyoni mwake hakipo, afu ukija kumwambia funue, hapana, sio kweli.
Na ndio maana muda mrefu niko nakutafuta nikwambie maneno haya. Alafu unasema kwamba ghafla ghafla kivipi sasa?
Wewe jaribu tu kunielewa.
Da, nakupa muda. Siku yoyote jibu lako mimi nitakuwa nalisubiria.
Sawa, tuangalie tutakapokuja kuwa uko mbele ya safari.
Ndio hivyo.
Ila sidhani.
Udhani tena?
Basi sawa, ngoja mimi niwahi zangu nyumbani. So unajua tena mdogo wangu mimi atuliagi nyumbani yule. Kwa hiyo nisipokuwepo pale mambo yote haendelei.
Na mdogo wako.
So ngoja mimi niwahi zangu nyumbani.
Oya kafuata nini huyu hapa?
Achana naye.
Wewe niletea miayusho huyu. Ah, mwanangu udem kanikata mudi yote mshikaji wangu yani.
Kafanya nini?
Ah, sema baridi hicho sio kilichonileta. Issue ukoje mwanangu hapa? Nimekufuata nikupange kwamba katika lile dili lile kuna mchizi nimemuongeza pale, kuna kidari mmoja hivi nimemuongeza pale mshikaji wangu ili mambo yetu yaende kwa haraka.
Kwa timu imeongezeka.
Ehe. Ndio kilichonileta hapa. Kwani udemu unamjua?
Na mwanangu demu bwana. Mimi shida yangu mpaka umemwona katoka hapa. Nataka nijiweke pale kwake.
Ah! Yaani udemu unataka kuoa au ndo waya waya sio mzembe mzembe?
Baruza baruza baruza.
Nisikilize sasa. Huyu demu mimi nilishaenda mpaka mtaani kwao, nilimwashia moto huyu. Si ndo maana nimeshangaa kumkuta hapa, ndo maana nakuuliza unamjua kwani?
Una mtam.
Kilinizingua kishenzi mwanangu yani. Yaani alinizingua vibaya mno. Sasa nisikilize. Sawa. Huyu demu ninavyosikia, lakini ninavyosikia sina uhakika kwamba huyu demu ndugu yake ndo yule Mkenya yule ambaye tumepanga dili sasa.
Kumbe ndio ndugu yake yule.
Huyu demu sasa ndo dada yake huyu. Sasa hapa mambo yetu yanaenda hivi.
Utanoga mbona?
Sikia nikwambie, jiwekeze.
Pala lazima nijiweke babu.
Sema wewe sasa usitie mapenzi. Hii kazi bwana.
Lazima nijiweke babu. Au usikonde mwanangu.
Hii kazi.
Usikonde. Mimi naweka hela mbele.
Kuliko hao mapenzi. Sasa mtu wenyewe kwanza wewe chachandu tu mmoja.
Sasa mpaka umemtoa kule umemleta hapa, useme kwamba chachandu wakati umemtoa kule umemleta mpaka hapa maskani.
Sasa kwani si wewe hujui yani kama mwanaume akitaka kufuatilia kitu anakashanjia yake?
Wapi bwana, wanaume sisi tunajuana bwana. Demu ukishamtoa kwao unakuja naye maskani tayari wewe unataka kuoa.
Mimi nimemuita, sio kwamba mimi nimemtoa kwao. Yeye nimempigia simu ndo kaja huku. Sasa mimi nitoke naye huko nije naye huko kufanya nini sasa huko?
Usije ukaharibu kazi bwana. Mimi najua mapenzi na kazi, ukichanganya mapenzi na
Hamna. Hiyo kazi iko pale pale babu. Wewe usikonde yani.
sikia sasa, tumtumie huyu.
Baridi. Wewe usikonde.
Unajua kwanza tunamtumiaje? Huyu wewe ukishajiweka ndio inakuwa njia rahisi. Njia ya sisi kufanikiwa ndio hii sasa, kwa sababu wewe huyu atakuwa anakusikiliza. Kwa hiyo muda ambao tunataka tupige dili, wewe unamtoa huyu.
Da, hapo umecheza ndugu yangu.
Mimi si nina akili nyingi.
Nakubali, nakubali.
Ushaelewa? Wa usizingue bwana mwanangu.
Mimi sizingui mwanangu. Mimi sina kujua mzee wa midili.
Oa, nimemwongeza mshikaji mwingine, nimekwambia tuna kidari humu.
Na wewe usikonde.
Au vipi?
Baridi.
Mimi nachomoka, mimi nawahi tena saa hizi mambo yashakuwa nani, unaona nilivyo
Ah, mzee wa mitikasi.
kwa wachumba.
Baridi mwanangu.
Mimi sio mzembe mzembe.
Ah, nachoka kabisa.
Oa, usizingue mwanangu, hela hii.
Ah, wewe usikonde, wewe usikonde mwanangu.
Nadaiwa kodi.
Haina shida.
Nadaiwa kodi, nategemea kulipa.
Ah, usikonde mwanangu.
Mimi nachomoka.
Hilo limeisha hilo. Hilo.
Shoga yangu, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Shoga yangu, nilikuwa nakwambiaje? Na mazungumzo na wewe nakomba kidogo tu. Yaani mazungumzo ya muhimu sana.
Mazungumzo?
Kidogo tu, yaani dakika 2 tu, yaani uchelewe na safari zako. Njoo tuongelee hapa shoga yangu pembeni.
Shoga yangu, kitu gani umeniitia hapa?
Kuna bonge la dili, dili kubwa la maana. Umenielewa?
Dili gani hilo tena? Maana nikae vizuri.
Shoga yangu, hilo dili utaenjoy, utafurahi. Kuhusu huko ulipoenda huko kwenye mjengo.
Kwenye mjengo? Yaani unamaanisha kule kwa mawifi zangu?
Kule kule shoga. Kwani wapi? Nachotaka kukwambia hapa shoga yangu ni kupange tuwe hivi kimoja hivi mama. Upo? Tupige hela pale na wewe mwenyewe upige hela. Ukizubaa zubaa mama pale uondoke na chako. Upo?
Lakini mbona umekazania sana ile familia? Kuna shida gani?
Hey, wewe zubaa utakuta mwana si wako.
Nizubae, nitakuta mwana si wangu.
Kwa hiyo uelewi.
Bado sijakupata.
Nakwambia je, utakapoolewa hakikisha zile mali zinakuwa za kwako wewe. Kama uwezi, na rafiki yangu anajua hiyo michongo yote. Kwa hiyo mama, changamka. Usikae kindezindezi hapa mjini. We ni mwanamke bwana, unakuwa umezubaa, yani upo upo ueleweki. He, changamka mama. Hii ni dunia baba, upo. Changamka, kila kitu mmiliki wewe pale.
We dada, mbona kama anakutoka sana? Sijakuelewa na unaniacha njia panda. Hata sijui una maana gani.
Sasa wewe endelea kukaa hivyo hivyo, useme usikuelewi, usikuelewi. Changamka, we ni mwanamke mama. Kamata zile mali, kamata zile mjengo, kila kitu utakapoolewa.
Yaani hata bado ndoa bado sijafungishwa ndoa, unaanza kuniambia maneno kibao. Unataka kuniharibia kwenye ndoa yangu kule, si ndio?
We zubaa mama. Umesikia? Zubaa, sasa hivi kila mtu afina chake. We mbona unakuwa naniliu hivyo bwana?
Niweke wazi, usiniache njia panda. Nataka uniambie kila kitu, usinifiche fiche, kuwa mwazi kwangu.
Shoga yangu, mimi nishakuelewesha, nishaongea, nishamaliza mama. Mimi naondoka.
Basi usiondoke kwanza. Mimi nimekuelewa shoga yangu. Ila sasa nitafanyaje ili nifanye kama ulivyoniambia? Maana sijui chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo shoga yangu, kuhusu hilo hata usijali. Na rafiki yangu anajua hiyo michongo, kila kitu. Mambo yatakuwa fresh.
Jioni ya leo tutaonana, kila kitu tayari.
Basi hakikisha mawifi zangu asijue chochote kile kinachoendelea.
Anajua nani bwana wewe? Hivi unanijua mimi au? Mimi chongo hiyo naijua, issue hizo mimi nazijua, sio ya kwanza kupiga kwako wewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, jioni tukutane. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ah, mimi naondoka.
Haya, poa.
Haya, bye.
Binadamu ni kama kijana, nina vitu vingi na msongo, atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke, penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.